Ukisoma maandiko, mwili tulionao ni asili ya dhambi, na huu mwili hautaonja uzima wa milele. Mwili huu hauwezi kuonja ile raha ya Mungu. Huu mwili unaonja mauti, umeshaharibika. Tutapewa miili mipya. Kwa sababu gani? Miili yetu ina asili ya dhambi. Kwa hiyo sasa Biblia inazungumza habari ya Roho wa Mungu. Roho wa Mungu hakuja ndani yako kwa sababu wewe ni mtakatifu. Roho wa Mungu alikuja ndani yako kwa kuwa umemwamini Yesu, na yeye ndiye mtakatifu anayekufanya wewe kuwa mtakatifu. Kwa hiyo unaitwa mtakatifu si kwa sababu yako, si kwa sababu ya yale uliyoyafanya. Unaitwa mtakatifu kwa sababu ya aliye mtakatifu anayeishi ndani yako. Unalijua hilo? Unaamini hilo? Na ndio maana hatuwaambii watu kwamba waache dhambi waokoke. Kumekuwepo na mafundisho ya ajabu sana leo kwamba mtu anaambiwa acha dhambi ili uokoke, acha pombe ili uokoke, acha bangi ili uokoke. Njoo na bangi zako, njoo na pombe yako, umwamini Yesu katika mafundisho, upokee nguvu itakayokusaidia kuacha pombe, upokee nguvu itakayokusaidia kuacha bangi, upokee nguvu itakayokusaidia kuacha uzinzi na mengine na mengine na mengine. Na hii ndiyo raha ya neema ya Kristo, kwamba unapomwamini Yesu, Roho wa Mungu anakuja ndani yako. Na ndio maana tumekuwa tukiona badiliko la watu baada ya kumwamini Yesu, kwa kuwa kazi ya kubadilisha si ya kwako, ni kazi ya Roho wa Mungu. Anaingia ndani, anatusafisha. Na ndio maana hata mtu umemuona ameokoka, lakini kuna mambo ambayo bado anayafanya katika kukosea, usimhukumu. Roho wa Mungu hajamaliza kazi na yeye. Roho wa Mungu anaendelea kumsafisha, kumsafisha, kumsafisha mpaka anafika mahali anakuwa kiumbe safi kama wakina Onesimo, kwamba alikuwa hafai lakini sasa anafaa, maana amekaa na Paulo, ameendelea kufundishwa neno la Mungu linashindiliwa ndani. Ile impurities inaondoka, ule uchafu kama vile dhahabu inavyosafishwa, uchafu unaondoka, anazidi kuwa safi. Na sisi tunavyoendelea kusogea kujifunza habari za Yesu, ndivyo ambavyo tunaendelea kusafishwa. Imani hata imani.